Mtu wangu wa faida, mambo vipi? Karibu sana. Of course, hii ni RF Entertainment Chamber ambayo inakusogeza karibu na zile story zote za kiburudani kwa hapa nyumbani Tanzania. Iko story ya star wa muziki wa Bongo Flava Tanzania Harmonize ambayo ameandika kupitia Insta story yake. Ameandika, "When I submit my music to the distributors, there's someone submitting on their publishing companies just like they own that, even that I have paid 600 million to get my master." Harmonize yeye analalamika, anasema kuna kampuni ya kusambaza muziki ambayo inachukua hatimiliki za nyimbo zake. Umeona bwana, kwamba zile master, umeona bwana, hatimiliki za kazi zake za Harmonize, kuna kampuni ambayo yeye mwenyewe hajaitaja ambaye anadai wanaichukua, mbali na yeye kulipa shilingi milioni 600, lakini kuna haki zake ambazo kuna watu ambao wanatumia. Umeona bwana, hajaweka wazi hapa. Umeona bwana, lakini mbali na hayo pia Harmonize ameendelea pia, anasema, "I can take good care of my shit one time, what about your brothers and sister? I'm not sure if they are aware enough. Sidhani kama wanajua kwamba pengine hata hizo nyimbo walizojivunia wana umiliki nazo. Kuna baadhi ya sehemu hawatambuliki kabisa. Kuna watu wamejiandika ndio wamiliki. Lol. Estukizi, he is not Tetema producer. He has no right to that song. I don't know, maybe uoga, but there is producer who registered himself even though he doesn't know to play any instrument." Kaweka emoji ya kukasirika hivi. "That's why you see him keep struggling. I say this because of your brothers and sister. I don't want them to go hard way like me. Of course, I fear nobody than God and my government, which I know they will support me 100%. Kwa faida ya taifa. The rest, let's go. Even fire to fire. I'll be grateful if I die today and let my daughter reach for what you are feeding your big stomach." Au sio bana? "And save a lot of people they don't know about this. I'm sure my name will be so respected. No one gonna be here forever." Akawa tag mziki then akanyoshea kidole. "You know this don't make me say more." Umeona bana? Kwa hiyo Harmonize yeye analalamika na madai kwamba kuna hati miliki za kazi zake ambazo kuna watu ambao wanafaidika nazo. You understand? Lakini when I submit my music to the distributors, there are someone submitting on their publishing company, just they own that. Umeona bwana? Kwa hiyo Mwamba ameendelea kuandika hivyo. Je, maoni yako ni yapi mtu wangu wa faida kwa hiki ambacho ameandika Harmonize, kwamba mbali na zile kazi zake zote ambazo yeye Mwamba anafanya, lakini kuna watu, umeona bwana, ambao wanamiliki bado hatimiliki za kazi zake. Hii issue ikoje? Kubwa kuliko, usiache kusubscribe na kushare. Mimi ni mtu wako faida. Chao.